So awali nimekuja hapa nikasema ya kwamba hii italeta uhasama kwenye region yetu ya Kenya na Tanzania. Sasa imekuwa vita mpaka kuna baadhi ya ma ITs kutoka Kenya ambao wameweza kuvamia mtandao wa polisi wa Tanzania. Yaani Kenya kuna watu ambao wana deal na ITs ama vijana ambao wamesomea ama wamebobea kushughulikia mitandao ya kijamii ambao wameweza kuhack account ya X ama account ya Twitter kwa jina ambalo lilikuwa linajulikana la zamani la mtandao ambao unatumika na polisi wa Jamhuri ya Tanzania. Hivyo basi wakaingiza, unajua ukisha hack mtandao fulani una uwezo wewe wa kupublish habari zozote pale ama kwenda live na kuongea vitu ambavyo sio vya ukweli, ambao inahatarisha sana sana security ya nchi ambayo imekuwa hacked ama mtandao wake umekuwa hacked, kwa sababu kuna lolote lile ambao hao mahackers wanaweza fanya ili kuleta kutokuwa na amani kwenye ile nchi. Sasa habari ambazo zimefika kwa KG Chipande hapa ni kutoka media kubwa ya Tanzania ambayo siko tayari kuitaja sahihi, lakini I'm very much sure pia ukiangalia utaipata iko kwenye trending news as we are talking sahihi, na kama NTV na Citizen na KTN za Kenya pia zimeweza kupublish huno ujumbe masaa mawili yaliyopita, na imesema hivi kwa jumla: a social media account affiliated with the Tanzanian police force was compromised on Tuesday early morning today. That is, the hackers posted a verified message and even held a live broadcast on the X page owned by Tanzanian police. On Tuesday morning, the hackers disseminated a false death report targeting President Samia Hassan Suluhu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Acha tueleze hapa mwanzo kabla hatujaendelea. So hapa ameeleza kwamba kunao wale mahackers ambao wameweza kuingia kwenye ule mtandao wa polisi, na kitu ambacho wamefanya, wameweza kuweka ujumbe pale ambao ule ujumbe umeambatanishwa na a certain verified tick kuonyesha kwamba ni ukweli ya kwamba ni polisi wa Tanzania ambao wameandika ule ujumbe, na mwisho wa siku ule ujumbe ulikuwa unasoma ya kwamba ama unaeleza ya kwamba Mama Samia ama rais wa taifa la Tanzania ameaga dunia. Yani President of Tanzania ama President of Republic of Tanzania Samia Suluhu Hassan has kicked a bucket, yani ameaga dunia. Huo mtandao wa polisi ama mtandao wa polisi wa nchi ya Tanzania ulikuwa unasema hivyo, na kiukweli kabisa mtu ambaye anafuatilia mitandao ni rahisi sana kwake kuamini ya kwamba Mama Samia ama kuamini ya kwamba jeshi mkuu wa Tanzania ambaye ni Rais Mama Samia ameaga dunia. Kwa sababu gani? Information ama habari imetoka kwa jeshi la polisi ama information imetoka kwa kambi ya polisi. Sasa ni rahisi sana mtu kuamini. Kwa sababu gani? Information imetoka kwa source ambayo ni ya kuaminika. I don't think if you guys understand. Acha tuendelee tusikie amesema nini hapa mbele. The account, which has approximately 468,705 followers, last posted an update on Saturday, May 17th, 2025. Yani huno ujumbe umekuwa mgeni baada ya kwamba mjumbe wa mwisho ambao umekuwa posted kwenye hino account ulikuwa tarehe 17, hii ni juzi, just the other day, 2 days before, na sasa tuko 20th, so means it's a different of 2 days only, ambapo umeandika huno ujumbe of which inaaminika na ama inasadikiwa kabisa kwamba hakuna watu wengine isipokuwa ni Wakenya, kwa sababu Wakenya ndio wameingia kwenye ugomvi na Watanzania. Na nimekuja nikasema hapa ya kwamba utakuwa ugomvi wa kwenye mitandao na Wakenya, ugomvi wa kwenye mitandao hawawezekani. Ukijaribu Wakenya kwenye ugomvi battle, let's be realistic, battle ya kwenye mtandao na Wakenya it is guys. Lakini hapo ambapo tumefika pabaya, mahali ambapo tunasema kwamba Samia Suluhu amekufa, tunampakaza kifo ama it's like tunampakazia kifo amekufa, na tunapakaza kifo kutumia account ambayo inaaminika na Watanzania. Niko na hakika ambapo sasa kuna asilimia kubwa ya Watanzania ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii, ambao wanaamini mitandao ya kijamii, ambao wamesoma huno ujumbe sahihi kufikia sahihi ambao tunaongea, wana ule ushahidi ama wako na yule Ule wasiwasi ya kwamba da eza kwa kweli ameaga ama ni chembe chembe tu za uongo. So niko hapa kama KG Chipande nikuambia kwamba sambaza hino message ama sambaza hino video ambayo nimefanya sahihi. Hii video ambayo tumefanya sahihi, eka hapo chini, share this video to all of us ama to all of everybody, kuonyesha kwamba it's just the account that has been hacked. Hakuna mtu yote ambaye amefariki Tanzania, akiongozi yoyote ambaye amefariki mpaka sasa hii, isipokuwa ni account ambayo imekuwa hacked ili isambaze ujumbe wa uongo ama isambaze jumbe ambazo sio za ukweli kwa wananchi wa Tanzania, ili kuweka ule wasiwasi ama kuwaonyesha kama kuwapa kama warning kwa sababu ya ile kauli ambayo Mama Samia alitoa pale jana kuhusiana na mpango mzima wa Wakenya activist kuingia ndani ya Tanzania ili kwenda kumtetea Tundu Lissu ambaye ndio kama mtu ambaye anapigania haki za kibinadamu, of which wananchi wa Tanzania wenyewe tayari wamemkataa, ama asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania wamemkataa. Lakini sasa sisi ama baadhi ya Wakenya ambao ni maactivist wanang'ang'ania yule jamaa aweze kutoka ili asaidie wa Tanzania, of which wale wa Tanzania kusaidia wenyewe wamesema huyo hatuna haja na yeye. Tuna nia nini basi kama Wakenya? Tuachieni mambo yao, let's live. Tunayo mengi sisi ya kufanya nchini kwetu. We have a lot of things to do in our country. That's why last time tulikuja tukaona Wakenya baada ya kwamba Yoweri Kaguta Museveni alipoingililia wananchi wa Kenya Gen Z kwa kile kitendo ambacho anakifanya. Yoweri Kaguta Museveni aliyekuwa kwenye sanduku akaambiwa amekufa. The same thing happened to waziri mkuu wa Tanzania, wa Kenya ambaye anashughulikia masuala ya jeshi, Minister of Interior, Murkomen pia alikuja akaonyesha sanduku la kuonyesha kwamba amekufa just because ya kwamba amesimama kukashifu tabia fulani ambayo inafanywa na wananchi ya Kenya. So ladies and gentlemen, this is not right and I don't congratulate this and I'm not yani mimi siko kwenye yani masuala ya kwamba sasa hii nisimame niseme rais fulani amekufa just because yule rais amesimama kutukashifu sisi, kutuambia kwamba tusiingilie masuala ya nchi yake, nafikiri sio sahihi. Na tutafanya hivi kwa kiongozi mwingine ambaye yuko dunia nyingine ama yuko nchi nyingine hapa duniani, hatutaamini kile kitu ambacho kitafanyika. Kuhack account ya nchi fulani, that is a high insecurity. Yani tumefanya hapo, tumefika mbali sana, and I'm sure that wale ambao wamefanya hivyo watajificha wasipatikane, kwa sababu wakipatikana that is a treason as well pia. Yeah, hicho ni kifungo cha milele ama hicho ni kifungo ambacho mtu anafaa anyongwe, kwa sababu unahatarisha maisha ama unahatarisha ule usalama wa ile nchi husika ambayo umeenda umehack akaunti ya jeshi la polisi ya ile nchi husika. So it is what it is, guys. Make sure that you subscribe and make sure that you share this video widely ili iweze kuhamasisha jamii ya kwamba habari zilizotangazwa ama habari ambazo zinaenea kwa sasa ni habari ambazo hazina ukweli wowote. Till next time, guys.
Kuna nini?
Twende, kuna mahojiano.
Ya nini?
Umeruhusu maandamano.
Maandamano?
Naomba twende basi. Naomba utumie ustaarabu tu, wewe twende.
Nisipotumia ustaarabu.
Nitakuvunjia heshima yako unajionaga una heshima wewe, lakini heshima huna.
Ivunje. Ivunje.
Haya twende. Twende babu, wewe twende.
Unasemaje sina heshima?
Twende wewe.
Siendi sasa kwa sababu unanivunjia heshima.
Twende. Ah, sawa twende.
Siendi kwa sababu unanivunjia heshima.
Wewe unaongea wewe twende.
No, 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 wewe huwezi kuja kuleta.
Haya wewe twende.
Wewe ni ofisa wa serikali.
Wewe twende kistaarabu.
No, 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 kistaarabu unakuja kunidharau mbele, unakuja kunidharau mbele ya traffic.
Haya, haya twende basi. Haya twende.
Huyu hata ungempigia simu angekuja.
Ah, sawa, haya twende
Unaniambia mimi sina heshima.
Hata
basi.
Sasa mimi siendi sasa.
ungempigia simu angekuja.
Wewe haya twende kistaarabu.
Nifanye unachotaka, siendi.
Mambo gani ya kuongeana haya bwana haya?
Kistaarabu gani bwana wewe?
Sina la kukufanya, twende.
Unaweka mambo gani wewe bwana wewe?
Wewe ungempigia, hata ungempigia simu angekuja
Bwana twende bwana.
Sikiliza bwana, nyinyi mmemsaidia wewe Tulia, mmemsaidia
usidi vipi?
Twende twende basi.
miaka 5.
Haya twende twende.
Sasa hivi ni tamu, mimi siendi sasa.
Twende.
Anaenda, ataenda lakini
Mnamzuia sio?
Umenitukana, umenitukana.
anaenda lakini hawezi nani.
Alafu tunakuja naye, tunakuja naye.
Unanitukanaje?
Hutaki sasa?
Niambie.
Hutaki?
Sikiliza.
Ah ah. Oya sasa sikilizeni jamani.
Sikiliza nikwambie.
Sikilizeni bwana.
Halo.
Mimi sio mara kwanza kukamatwa na polisi.
Huyu kwenda kituoni anaenda.
Unasikia?
Bana, twende bana. Unajua bana wewe masuala ya kukaa mnasukumana wazee wazima hivi tembea.
Oya, nguo hii hapa.
Bana, mshike mlete huyo, wewe mleteni.
Nguo mimi nilikuwa napandisha nguo.
Msilete, wewe leta.
Kwenda mimi naenda, kwani usiende?
Acha fomu wewe bwana, acha fomu.
Hiyo hapo leo nani leo boy?
Acha fomu. Sasa unatisha nani bwana wewe?
Nilikuwa nasema nguo
Utakukata nani hapa sasa hivi wewe?
nguo ilikuwa inaanguka.
Unavuka nini? Kwamba nini bwana? Wewe umekosa ustaarabu hapa. Mama mbariki mara kwa mara.